Sasa taarifa za spoti mchana huu. Kocha wa timu ya taifa ya raga ya vijana wasiozidi umri wa miaka 20 Lewis Hisia amesema kwamba kichapo ambacho Chipu walishindwa na Zimbabwe kitakuwa funzo kwa timu hiyo na watarekebisha makosa ambayo waliyafanya. Chipu wataanza matayarisho kabambe ya kombe la dunia la raga ya vijana wasiozidi miaka 20 ambalo litafanyika mwezi wa Julai mjini Nairobi.
What is here today. I won't take anything away from the boys. They gave their best. They tried to rally behind from the scores, but unfortunately we could not manage that. So our next mission is definitely to prepare for the JWRT, because in sports, success is all about preparation. So you prepare well, you'll definitely play well. If you do a mediocre preparation, then you'll give a mediocre performance. So ours is definitely going back to the drawing board just to try and right our wrongs, see, get the videos, analyze, and see how best to tackle JWRT when it comes.